Ambacho kinaweza kikatu inspire sisi kama vijana.
Vijana fulani ni stendi wale wanauza maepo wakawa wananyunyizia vimaji, yani mtu ambaye mkikaa mnaweza mkasettle mambo mengine yakaendelea.
Amani. Ya, amani kabisa. Sana sana mimi ni kusali sana sana.
Sana sana. Jamani, salini.
Kusali mwanangu.
Yo, what's up everybody? Karibu kwenye Raw episode 6. Leo bwana, kwenye episode 6 nipo na my brother Qualified Man.
Yeah.
Tupo tutaenda kupiga story mbalimbali kuhusu growth, lifestyle, challenges, hustling na vitu kama hivyo. Qualified bana, karibu kwenye Raw my brother.
Bwana, shukrani sana.
Hii ni podcast yetu aga tunakutana hivi, tuna share ideas na mambo mengine kama hayo.
Yeah, man.
First of all, labda wanaoangalia leo wanaweza kukuta hawakujui is Qualified, Qualified anadili na mambo gani na nini. Kiufupi tu labda ungewasaidia kuambia, yeah, who is Qualified hivyo.
Bwana, mimi naitwa Bobu na third year pale FM.
Ndio. Ndio.
Najishughulisha sana na nasoma pia na najishughulisha na fashion na brand yangu hii specifically Qualified Man.
Yeah, Qualified Man. Cool, yeah.
Yeah.
That's cool, yeah. Blaza na brand yake Qualified Man. Kama mnakumbuka kwenye episode yangu ya tatu kama sikosei, ya tatu ya nne, niwahi kupata t-shirt moja fulani kali sana ya Qualified.
Yeah.
Wanangu wengi wakawa wananiuliza umepata wapi? Wanangu hapa Qualified ndo aliniwezesha.
Yeah.
Bwana Qualified, direct tuende kwenye maswali moja mbili tatu.
Yeah.
Kwenye maisha yako haya kila siku labda ushakutana na challenges ambazo ziliwahi kutokea kwenye maisha yako. Unajua challenges zipo, si ndio? Ya, kuna changamoto labda ziliwahi kutokea kwenye maisha yako ukaamua bana ile acha nipigane nazo kiume.
Sure, of course.
Ya, ukaona hizi ngoja nidili nazo kiume. Labda ni challenge ipi ambayo ilishawahi kutokea ukaona ni usikate tamaa ukaisolve kiume?
Bwana, ni challenge kubwa sana. Challenge ni nyingi tunapitia vijana, lakini challenge kubwa sana ni masuala ya fedha.
Ndio. Ndio. Hapo kwa kwenye fedha unaweza ndio.
Masuala ya fedha. Ndio. Unajua vijana tunahitaji mambo mengi sana. Ukiangalia na ukuaji pia tunaamini, yani tunaamini sana tunaweza tukafanya vitu vingi, lakini kinachotukwamisha sana inakuwa ni fedha.
Ndio. Ndio. Capital. Ya, unaweza kukuta mtu sometimes una ideas za kufanya biashara moja mbili tatu, lakini changamoto kubwa inaweza ikawa fedha kwenye kutatua changamoto yako kwenda sasa kwenye hapo masuala ya unaweza kukuta mtu sawa kawezeshwa capital kufanya biashara fulani au labda kufanya kitu fulani, labda I wish to do 1 2 3, amewezeshwa kupata capital.
Yeah. Fedha, yeah. Ndio.
Waga ni unaona ni challenge ipi apart from capital waga inafanya vijana wengi washindwe kunanili kufanya labda biashara au kufanya kitu chochote. Mtaji anao, lakini the issue hivyo starting anashindwa kuelewa aanzie wapi. Mara nyingi challenge labda kwa upande wako kipindi ulipoanza brand yako na nini, kitu gani ulivyopata labda capital, kuna kitu kingine labda kilikuwa hakiko sawa?
Yeah, man. Ukiachana na capital, kwa upande wangu mimi sana sana ni capital. Ila kwa jamii sana inayonizunguka kuna vitu mbalimbali ikiwemo ile kuogopa, yani ile aibu kwamba nikifanya hivi huyu atanichukuliaje, vitu kama hivyo, umeona?
Watanichukuliaje? Of course. Kwa mtu mwingine alishazoeleka mtu fulani smart, mara amekutana winga nini.
Si ndio? Aibu ya. Sana sana aibu, pia uelewa wa mambo.
Ndio.
Wengi tunakurupuka sana kufanya kitu, yani hatufanyi research ya muda mrefu kujua yani natakiwa nianze hapa, nifanye hivi, naingia na mikakati hii. Wengi hatuna hiyo kitu. Kwa sana sana mimi nadhani ni aibu na uelewa wa kitu.
Ndio. Wa kuelewa kitu fulani.
Yeah.
Wewe Qualified ulianza nao mwaka gani? The idea, yani ilikuwaje idea ukaona hiyo Qualified sio kitu kingine ya.
Qualified Man. Yeah.
Kwa nini Qualified?
Qualified Man ni idea, kama idea nimepata kitambo kidogo.
Ndio.
Kama sikosei ni O level, nikiwa O level. Form 4, kama 2019 hivi darasani tena.
Ndio. Eh.
Ilikuwa sio nilikuwa nasoma soma nini? Kwa katika kusoma soma nilisomaga kuna point moja ilikuwa ni lack of qualified personnel. Unaona? Yeah. Ile point ni miongoni mwa point ambayo nilikuwa nimeishika vizuri na kuelewa, lakini kuja kwenye idea kama brand ilikuwa ni kwamba natamani kufanya kitu ambacho kinaweza kikatu inspire sisi kama vijana.
Vijana, ndio.
Hatujapata na bado njia ni ndefu sana.
Vijana bado sana sana. Of course, ndio.
Bado njia ni ndefu sana. Lakini nilikuwa natamani sasa kuwa na kitu ambacho kinaweza kikawa kama kinanisukuma kuachieve vitu ninavyovipigania, umeona.
Vitu fulani, ndio. Okay.
Kwa hiyo nikaona kwa nini tusiwe tuna hii clothing line ambayo inaweza ikawa ni nguo ambayo iko fiti, fashion based, na pia yani inakuwa ina message ndani yake kwamba napokuwa nimeivaa Qualified Man naelewa ni kwamba sitaki kukata tamaa, umeona. Natakiwa niendelee kustruggle.
Fight, yeah.
Yeah, challenge zipo na zitaendelea kuwepo, lakini kufikia malengo ni kitu muhimu sana.
Ndio. Sasa Qualified, ulivyokuwa unaanzisha brand yako Qualified Man Crew, haikuchukua ugumu watu ku accept bana, hii tuvae sasa hivi Qualified, tuachane na Prada, tuachane na Gucci, yani ile mtu kuamini brand yako na kuwa proud kuvaa labda t-shirt zako, hoods na vitu kama hivyo?
Challenge kama hizo zinapatikana, ila kwa mimi binafsi nilivyoanza sana sana ilikuwa ni sana sana support sana washikaji yani.
Washikaji, ndio.
Washikaji walinisupport sana yani, nitakuwa muongo kama natakuwa ile, ila tu hii outside ile line ya kwangu mimi kwamba huu simpati anicheki kwamba anataka kazi kama hivyo, ilikuwa ni ngumu kidogo, tofauti sana sasa hivi.
Yeah, ndio. Ndio.
Sasa hivi imekuwa naweza nikasema angalau, japokuwa bado ni safari sio fupi, ya bado, ila namshukuru Mungu sasa hivi kidogo angalau, japokuwa mwanzoni ilikuwa ni issue ya sana sana, mwanzoni nilivyokuwa naanza nahisi ilikuwa ni issue ya design.
Target haijafika sasa. Ndio.
Design hata ukiangalia unaona, kweli ilikuwa inakuwa ni ngumu kidogo ya kumshawishi mtu mwingine kwamba kuna hii kitu inabidi usupport, inakuwa ni ngumu sana sana.
Zile za mwanzo. Mtu.
Ilikuwa washikaji kwamba mimi nakujua, kwa lazima nitakusupport tu.
Ndio.
Unaona? Ila alhamdulillah sasa hivi kidogo unaona mwenyewe kwa design zinakuwa kazi, quality imenyoka kwa yeah.
Mambo sio mabaya. Kazi. Sasa tuhamie kwenye maswali kwamba siku ambazo sio kwamba kila siku waga ziko sawa, si ndio?
All.
Kuna siku ambazo unaamka hauko sawa totally, yani hivyo uko ni muda ambao waga sio muda yako kila siku. Sasa mara nyingi ambazo siku ambazo unaamka muda ambao haipo sawa na unatakiwa uendelee na mishemishe na nini na mambo mengine, kitu gani wewe always waga unafanya ili kuweka mindset yako fresh na mambo mengine kuendelea?
Yeah. Yeah. Sana sana mimi ni kusali sana sana, kusali mwanangu.
Sala sana. Jamani, salini. Bwana Qualified anaamini katika kusali, of course katika kusali ya mambo mengi sana yananyooka.
Yeah.
Mungu mwenyewe anaona bwana, saidie kijana kwenye moja mbili tatu na Qualified kwenye masuala ya mitandao, watu wengi, vijana wengi, pressure ya kimitandao ni kitu ambacho kinaharibu mindset sana za watu.
Ndio. Yeah.
Mtu anakuwa na matamanio ya kufikia maisha fulani, lakini that time inakuwa haikuwa right time for him or her. Sasa wewe, pressure ya mitandao imeshawahi kukuathiri au unafanya nini ili kutokuwa affected na pressure za kimitandao?
Kwa issue ya social media sana sana, mimi nachojua sana, naamini vijana wengi sana kwenye ligi yetu sisi wana fake sana mtandaoni.
Faking, wanasema fake until you make it.
Fake. Yeah, lakini sasa fake until you make it, lakini kwa upande mwingine mtu ambaye anakuwa anaiona ile, yeye inakuwa ina hiyo inamfanya naye aanze kufake ungali.
Aige maisha yako, eh.
Unajua kufake ni so expensive man.
Yeah, of course, of course.
Fake is so expensive. Sasa mimi najua wengi sana wana fake, na huwa hiyo ina yani hiyo notion tu inanifanya nijue kwamba natakiwa ni play part yangu kwa kile nilicho nacho ambacho ninacho mimi kama mimi.
Ndio. Ndio.
Umeona, kama nitafanya hiki ili mradi nitafanya hiki kwa ajili yangu mimi, ni kwa sababu ya uwezo wangu mimi, sio kwa sababu namuona mwanangu fulani amefanya, fulani ana shine, jamaa mbona kila siku kiwanja, mbona lifestyle ni ile ile, tunaishi sawa yani,
Fulani amefanya hivyo, yeah. Tofauti. Naishi sawa, lakini maisha yake sometimes yako hivi.
kwa nini inakuwa hivyo? Sasa wengi ni kufake. Kwa mimi nadhani ni ku be real tu, man. Ku be real tu
Be real. Yeah, of course. Hicho ndo kitu cha msingi.
sana.
Unaiona wapi Qualified baada ya miaka 5 6 mbele?
Bwana, tuombe uzima tu mwanangu, lakini naamini after 5 years itakuwa sehemu nzuri sana sana.
Tuombe uzima. Sehemu nzuri, of course. Cha msingi ni wanasema sala na sala na kazi, unazidi kupush nini na kutoa kitu ambacho kina quality.
Na kazi ya sala na kazi, sure,
Yeah, that is.
of course man.
Let's move on to another side kwenye upande wa mapenzi. Hamna kijana ambaye Yeah, of course kila kijana ana swala ya mahusiano na mambo kama hayo.
Wazi, yeah. Yeah, man.
Yeah. Sasa wewe tukianza kuzungumzia masuala ya mapenzi kwa upande wako unayatem kama kitu gani? Ni kitu cha msingi au ni kidogo tu cha ziada cha kusaidia maisha yaende? Eh?
Mapenzi ni kitu cha msingi sana mwanangu.
Ndio.
Sana. Kwa nini nasema hivyo?
Ndio, Ehe.
Unajua swala lolote linalo involve mambo ya emotion, feeling ni very crucial sana kwa hasa kwa umri wetu sisi. Na mimi nachukulia kama ni kitu fulani muhimu sana kwamba sitakiwi ku mess up kwa namna yoyote ile kwenye swala la mapenzi. Kwa kuzingatia sana mambo ninayofanya na kujali hisia za mwenzangu.
Ndio. Ndio.
Yeah. Kwa sababu naamini kwa namna yoyote ile chochote ambacho mimi naweza nikakifanya kwa mimi nikaona iko normal, lakini yeye anaweza akapokea tofauti.
Tofauti.
Nadhani mapenzi mimi kwangu ni kujali mwingine.
Ndio.
Yeah.
Ehe, una kitu gani ambacho kwenye mahusiano yako labda ya zamani before, kitu kipi ambacho umewahi kujifunza? Ya labda mapenzi uliokuwa nao before, labda kuna ulimaliza ukurasa lakini kwa mambo fulani alikusaidia, yani ukajua bwana, kumbe hichi nikiplay hivi nikifanya hivi inakuwa fresh na mambo kama hayo. Kwa sababu kwenye mahusiano yako yaliyopita, kitu gani ambacho uliwahi kujifunza labda na kimekuwa kitu chanya sana kwenye maisha yako kwa sasa hivi?
Kipindi kilichopita, yani mahusiano ya nyuma,
Yeah, mahusiano yako ya nyuma.
sana sana naweza nikasema kwamba ilikuwa ni kukurupuka.
Yeah, hiyo naomba nifafanulie hiyo.
Unajua kukurupuka kivipi? Nilikuwa sifanyi research sana kwa watu ambao nataka niwe nao Yeah.
kwenye mahusiano. Ndio.
Kwa ile kwamba nimemwona girl, nikamuelewa tu chap chap, nimeforce kujuana nini, kuanzisha mahusiano yani bila kumchunguza zaidi.
Mambo ndio. Kiundani, yupoje.
Nahisi hicho ndio kilikuwa tatizo sana.
Kwa ambacho kwenye mahusiano yaliyopita imesaidia kujifunza kwamba kukurupuka sio jambo la msingi.
Sio jambo la msingi, inabidi kutulia sana kwenye kuamua kitu muhimu kama hicho kwa mwenza.
Ndio. Kwa mtu wako ananilio kwa karibu.
Yeah. Yeah.
Wasichana namna gani unawapendelea, light skin, black skin au wapi? Au yoyote atakayekuja as long as mmeendana emotion na vitu vingine.
Sana sana mimi ni amani tu mwanangu, ambaye anaweza akanipa amani basi.
Wewe masuala ya wanasema types na nini sio sana.
Sana sana amani.
Cha msingi ni mtu pale tu ambaye mkikaa mnaweza mkasettle mambo mengine yakaendelea.
Yeah, amani kabisa. Yeah, man.
Sawa sawa. Unadhani kwa nini vijana wengi wana mahusiano yao mengi hayadumu? Kwa nini?
Cha kwanza hicho kukurupuka.
Kukurupuka.
Wengi hatuchunguzani sana yani.
Yaani tu mtu unakuwa na tamaa zako ukizipeleka mbele, yote anayekuja.
Yeah, unaona nahitaji kuwa na mahusiano, yani hujui kama yani nahitaji tu kuwa na mahusiano, namuona mwanangu ana
Ana relationship ya.
na huyu yule yule, mbona mimi nahitaji kuwa na mahusiano.
Ndio.
Hiyo sana sana inayotuharibu sana na kutuumiza.
Inatuharibu. Sawa sawa. Red flag yako kubwa sana kwa mwanamke? Mwanamke wa namna gani? Wadada wa vimini au unaona wadada wa church girl nini au dada gani yani wadada wa namna gani?
Red flag, red flag kubwa kwangu ya mwanamke ni mwanamke mwenye marafiki wengi wa kiume.
Wa kiume.
Yeah.
Unakuwaje na marafiki wengi wa kiume?
Wazi.
Oa nyie, unakuwaje na marafiki wengi wa kiume? Yaani unakuta kuna wanawake wengine ni meushu sana. Yaani unakuta mmeenda labda let's say labda tuseme labda club au labda sehemu tu restaurant, mmeenda mmechill, kila mtu anayekuja anajua na naye.
Anajua naye, yeah.
Yeah. Hiyo hiyo.
Inakata, inakata.
Hiyo hiyo nakata sana mwanangu. Unaona sada. Wanasema for the nini? For the society mbaya sana.
Ndio, hiyo ni inakata sana.
Ehe. Nyingine, red flag nyingine kwa mwanamke?
Nyingine anavyovaa mwanangu.
Uvaaji. Unapenda wanaovaa vipi?
Unajua mimi kidogo nimekuwa addicted sana na fashion.
Kwa unapenda wadada fulani wa au
Kwa naamini the way mtu
anapovaa.
anapangilia mavazi yake anavyovaa inaweza pia ikaonyesha yeye ni mtu wa namna gani.
Yeah, ikamuonyesha ya kwamba the other side.
Kwa hizi anavaa nguo tight sana, unajua fupi.
Ndio, ndio. Ndio.
Sidhani kama anaweza akawa ni mwanamke sahihi.
Jamani, mnasikia mnaovaa nguo fupi.
Kwa sababu kwa nini anavaa hivyo yani ili iweje?
Yeah, labda mtu anavaa hivyo maana yake labda anaji expose for other people na nini.
Kwamba yuko sokoni, si ndio hivyo, yuko sokoni kwa wazi.
Of course. Yaani sana sana kama Ushaona wale watu fulani stendi wale wanauza maepo wale wananyunyuzia vimaji yang'ae, ndio tafsiri yake hiyo.
Si ndio man.
Yeah. Qualified, story gani ambayo ya utotoni mpaka leo huwezi ukaisahau? Ngine hicho ndio kitu ambacho huwezi ukakisahau.
Viboko vya mama. Siwezi kusahau viboko vya mama.
Kingine, moments fulani hivi za zamani huwezi ukazisahau mpaka leo.
Pengine nakumbuka nikiwa mdogo sana, nahisi kama sio nursery, kitu kama hicho, nishawahi kupotea.
Yaani ulipoteaje? Yaani maskani ukufika au ilikuwaje?
Yaani nilienda kucheza na washikaji.
Ndio.
Umeona? Tumecheza tumecheza, nakumbuka tena siku bi mkubwa amenipanga kabisa kwamba usiende mbali, cheza kama eneo ya karibu, unajua, lakini sasa ile influence ya washikaji tukawa tumeenda mbali.
Usiende mbali. Ya, hiyo ilikuwa ya lazima, usiende mbali. Watu shuke hivi.
Sehemu tulio tumekuja kwenda, wao wakawa wanataka kuendelea tena kwenda mbali. Sasa mimi nikikumbuka bi mkubwa amesema na bi mkubwa ni mkali, hapana, mimi siendi.
Mbele zaidi. Bi mkubwa akasema hivi. Ndio.
Kwa kama wewe uendi, sisi tunakuacha. Unajua ile wao wakaenda.
Au wenyewe wakaenda.
Sasa ile wao kuenda, mimi sijui narudi vipi.
Ndio.
Umeona? Sijui narudi vipi. Sasa nimekaa, ilikuwa ni kama mchana, lakini hadi jioni sijarudi nyumbani.
Yaani tafsiri yake ni kwamba ulisahau njia au ilikuwaje?
Njia nilikuwa sijui. Yaani ni mitaa tuliokuwa tumeenda ni ya ugeni kwangu. Mimi ni mdogo.
Ndio.
Njia ya kurudi nyumbani sijui.
Wale ambao kidogo ulikuwa umeenda nao walikuwa mitaa yao sana.
Ya, sana. Kwa kilichokuja kuniokoa sana sana ni brother yangu.
Ndio.
Brother yangu alikuwa ametoka, sijui hata alikuwa ametoka wapi.
Yaani maskani wenyewe wa kwanza itikadi za kwanza kukutafuta au kwanza au kujua, ndio.
Lakini wao sijajua. Ila brother yangu alikuwa ametoka naye kwenye harakati zake. Umeona?
Ndio.
Kwa ile anakuja kurudi na anakuta na ilikuwa ni nahisi kama mvua ilikuwa inanyesha, ni kitu kama hicho, mvua inanyesha, kwa mimi nimejibanza tu ili kwenye mti, baridi Mbeya, oh Mbeya, Mbeya baridi kweli, baridi, si ndio?
Masikilizia. Mumenye ndio.
Akawa amekuja Bruno, nakumbuka alikuwa anaendesha baiskeli. Kwa ile nimeona brother yule,
Hapo hapo kaunga.
niliita tu kaka.
Ndio kuja kukusema.
Ndio ilikuwa msaada ule. Kwa hiyo bila hivyo na ile kwa sababu nahisi niliogopa sana, sijaogopa vile kwenye maisha yangu. Niliogopa sana.
Kwa hiyo ni story ambayo huwezi ukaisahau.
Siwezi kusahau kabisa kabisa.
Kwa mtu labda mkaka au mdada maybe anapitia challenges na nini na nini kwa muda huu, au kitu gani anatakiwa akifanye kwa muda huu ili kiweze kumjenga, yani almost watu wa kuanzia miaka 20 mpaka 30, before 30, 29, unashauri nini yani for now, labda kitu gani labda anaweza akakifanya ili kiweze kuja kumjenga kwenye future yake ya baadaye?
Kwa mimi cha kwanza nadhani kwa sisi wavulana, nadhani cha kwanza ambayo inabidi tujue ni kwamba hakuna ambaye atakuja kukusaidia bila wewe kwanza kwako.
Ya, ndio. Kujisaidia. Ndio, kiaje?
Kwa kivipi? Ni kwamba ni ile hali ya kwamba mimi naweza nikasema sitaki kupambana sasa hivi, kwamba yani naelekeza mambo yetu sana vijana mbele, hivyo girls sana, starehe nini, yani ile sitaki kuweka akili yangu kwenye hustling kwa mfano, nikiamini labda kuna ndugu anaweza akaja akanishika mkono, nani akaja mshikaji akanifanyia nini nikatoka.
Ndio. Ya, ndio. Akakupush,
Mimi nadhani inabidi tuanze kwa sisi kama sisi, kwamba tujue cha kwanza.
Sisi wenyewe, yani mtu kama mtu ujue worth yako,
Yeah. Cha kwanza kwamba hakuna ambaye atakuja kunisaidia.
kwa mentality nzuri ya kuweka kwenye ili ufanikiwe kwenye maisha yako. It's better kusema hakuna ambaye atakuja kunisaidia kama mimi nisipojisaidia.
Wazi
Jamani, take that mentality ya kwamba siku zote amini ya kwamba hakuna ambaye anaweza kuja kukusaidia kama wewe usipokuwa na moyo binafsi wa kujisaidia. Sababu au kama mimi nije nianze kukusaidia wewe na wewe kama wewe hauna utayari wewe kujisaidia, haiwezi ika make sense.
kabisa.
Yeah, until here I think tumefikia mwisho wa episode yetu ya 6. Nilikuwa na Qualified. Ya Qualified, labda unaweza ukawaambia labda watu labda wakitaka kukupata au labda mtu akitamani kupata t-shirt yake ya Qualified, akitamani kupata hood na other stuffs, kwa njia ipi kiurahisi anaweza akakupata?
Sana sana kwa sasa tupo tunajihusisha sana na online businesses, kwamba tupo sana kwenye social media, hatujafanikiwa bado ya Instagram, TikTok, sana sana hivyo.
Okay. Instagram.
Username ni Qualified Man Clo.
Instagram ndo ile Qualified. Okay.
Yeah, qualified man_clo.
Okay.
Hivyo kote Insta na TikTok.
Yeah, that.
Yeah.
Jamani, msupportini Qualified mpate t-shirt fulani kali sana.
Mnyama sana.
Yeah, shukrani za mwisho kabisa ziende kwa Sokoni Sushi.
Ndio.
Hii ni restaurant mpya ambayo inapatikana Posta PSSF Twin Towers, mtaa wa Samora.
Ni restaurant ambayo unaweza ukaja ukachill, mkapiga stories, other stuffs. Bei zao ni very affordable na vitu kama hivyo. Bwana Qualified mzee wangu, I think until next time.
Bwana, pamoja sana.
Umetisha sana.
Nyama.
Okay, bye bye.